Lakini hawana neema ya kuolewa. Wengi wana akili lakini wakupata neema ya kusoma. Imana kila occasion yote Mungu anaweza fanya kwa maisha ya mtu, hiyo ndiyo neema. Na kukuwa na gari wala nyumba wala heshima hayakuwa neema. Lakini wakati unaona uko naishi maisha yenye iko tofauti na pengine, Mungu kuna kufanyia masurprise, elewa kwamba neema iko naongea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni upendo wa Mungu, mtu hakustahili. Nawenda kuonyesha kwamba we na mie hatukuwa tunastahili tupate neema. We na mie hatukuwa tunastahili tupate nini? Tupate neema. Lakini Mungu wa huruma akafanya tupate neema. Mtu mmoja aseme amen. Sababu sheria ilikuwa imefunga dunia, sheria ilikuwa imeangamiza dunia, lakini Bwana kwenye kiti chake cha enzi akasema hapana, sitaacha dunia. Bwana mwenyewe akashusha neema juu tuhesabiwe haki. Amen. Nataka nikufundishe kidogo hapo. Nisomee kitabu cha Warumi 5 Warumi 5.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Leo
Kitabu cha Warumi 5:20.
Warumi 5:20 inasema nini?
Nasema hivi: Lakini sheria
Inasemaje? Lakini sheria
iliingia ili kosa liwe kabisa.
Sheria iliingia mdunia juu dhambi ziongezeke.
Na dhambi zilipozidi,
Dhambi zilipozidi, sikia sasa huruma ya Mungu.
neema ilikuwa nyingi zaidi,
Dhambi zilipozidi, neema ikafanya
ikakuwa mingi.
Ikakuwa nyingi. Bwana Yesu atusaidie. Unamaliza?